Andika pointi hii. Usikubali kuishi na mwanamke ambaye hajaridhia kuwa na wewe. Unajua kuwa ukitaka uishi kwa furaha, uishi vizuri, ni pale ambapo utakuwa na mtu ambaye ameridhia kuwa na wewe. Mtu aliyeridhia kuwa na wewe yuko tayari kukupunguzia mzigo uliokuwa nao, na hautateseka wala hutahangaika kubeba mahusiano, kwa sababu mahusiano wote mtabeba, yeye atabeba na wewe utabeba. Kwa hiyo itakuwa ni mzigo mwepesi sana, kwa sababu mnasaidiana wote. Lakini ukiwa wewe ndiye unamforce mtoto wa mtu akukubali aishi na wewe, lakini yeye hajaridhia kuwa na wewe, wewe ndio utakuwa unabeba mahusiano. Na ukitaka ujue uzito wa mahusiano ni pale ambapo unakuwa unabeba peke yako. Yaani wewe ndio utakuwa unapigania mahusiano yako peke yako, lakini yeye hajali kuhusu mahusiano. Kwa kuna wakati mwingine unaweza kuwa unahangaika, unateseka, lakini yeye hajali kuhusu kuteseka kwako, hajali kuhusu maumivu yako. Mahusiano utaona kuwa ni mazito na utaona kuwa mzigo ni mzito sana, na utastruggle sana. Lakini pia hata kama kufanikiwa, unaweza usifanikiwe au ukafanikiwa kwa shida sana, kwa sababu utakuwa unasumbuliwa na kazi zako na changamoto za kwenye kazi, lakini pia utakuwa unasumbuliwa na mahusiano. Mtu ambaye hakuhitaji kwenye maisha yake, hajalizia kuwa na wewe, hawezi kukubebea ule mzigo ambao upo. Kwa hiyo kila kitu utaachiwa wewe, utateseka, utaumia sana. Hakikisha kwenye maisha yako unaoa mtu ambaye ameridhia kuwa na wewe. Akikataa, tafuta mwingine mpaka uhakikishe unapata yule mtu ambaye ameridhia kuwa na wewe, ndiyo uende ukaishi naye. Chukua hii, itakusaidia.